Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nataka nikufundishe njia rahisi na nyepesi sana ya kujikinga wewe na kuwakinga wale wapendao, hasa wanao au mumeo au mkeo, dhidi ya kila shari inayotokana na mashaitani, majini, uchawi, wanga, mahasidi, wenye vijicho, wenye roho mbaya na kadhalika. Hebu chukua hii, itumie hii, wallahi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo mengi sana yatakuepuka wewe na yatawaepuka wanao, hata kama wanao hao watakuwa mbali na upeo wa macho yako. Mafuta ya kupaka, mfano mafuta haya au mafuta haya ya watoto ya kupaka. Hivi vitu au mfano wa hivi unaweza ukavitumia katika namna ambayo ya kupaka, kama unapaka kawaida, kwa maana ya kutengeneza na kuitunza ngozi yako na ngozi ya mtoto, lakini pia hivi hivi unaweza ukavitumia kwa ajili ya kujikinga wewe dhidi ya shari. Nini ufanye? Chukua mafuta yako au mafuta ya watoto wako, yawe mafuta ya nywele, yawe mafuta ya ngozi. Dada zangu mnaopaka mafuta zaidi ya aina moja, ya usoni peke yake, ya mwilini peke yake, ya miguuni peke yake, ya nywele peke yake, chukua mafuta yako yote. Ilmuradi hakikisha mafuta unayopaka katika ingredients zake hamna alcohol. Hamna alcohol. Kwa sababu ni visomo na Qur'ani ndivyo unaenda kusomea. Hamna alcohol katika mafuta hayo. Ukishachukua yafungue mafuta yako na ya watoto wako. Chukua udhu, kaa chini, elekea kibla. Yasomee Ayatul Kursi mara 21. Somea katika mafuta yako Ayatul Kursi mara 21. Ukishafika mara ya 21, puliza katika mafuta mara tatu. Ukishamaliza somea Qul a'udhu birabbil falaqi mara 7, Qul a'udhu birabbin nasi mara 7. Ukishamaliza mara ya 7, baada ya Qul a'udhu birabbil falaqi na Qul a'udhu birabbin nasi, puliza mafuta yako mara tatu. Ukishamaliza yataje majina ya Mwenyezi Mungu 99. Taja majina ya Mwenyezi Mungu 99 mara moja tu. Ukishamaliza jina la 99, puliza tena katika mafuta yako mara tatu. Ukishamaliza utasoma aya hii. Kama hauijui pia si tatizo, lakini kama unaijua ni bora zaidi. Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Soma aya hiyo mara 21. Ukishafika mara ya 21, puliza tena katika mafuta yako mara tatu. Halafu soma dua hii fupi kabisa aliyofundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam: na'udhu bikalimati llahi tamma min kulli shaytanin wahama wa min kulli ainin lamma, au na'udhu bikalimati llahi tamma min sharri ma khalaq. Isome dua hiyo mara 7. Save hii video, jifunze hata taratibu taratibu. Sio lazima vitu vyote hivi vijue kwa siku moja, hata wiki nzima jifunze. Soma dua hiyo mara 7. Ukishamaliza puliza katika mafuta yako mara tatu, kisha mswalie Mtume. Mafuta hayo uwe unajipaka wewe na wanao. Insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu itakuwa ni kinga, tena kinga kubwa sana dhidi ya matatizo, dhidi ya mashaitani, dhidi ya uchawi, dhidi ya kila aina ya shari itakayokuwa imekusudiwa kwenu. Simple, easy to use, but yet effective. Wabillahi tawfiq.